Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Singida Gospel. Siku ya leo niko na vijana wenzangu na tunataka tupige story ambazo wewe nafikiri waga unazisikia tu au inaweza kuwa unazifahamu, lakini zipo makanisani pale. Niko na nani?
Ezekiel.
Nisikusemee nani?
Minister Elia.
Alafu mwisho Huyu Mashalo sound engineer.
Mashalo.
Alafu huyu anili ni solo master guitar. Alafu huyu yeye anapiga vyote na anaimba, anafanya kila kitu. Sasa kitu cha msingi, bwana unitafute. Sasa tuna jambo moja nataka niwaulize jamaa zangu. Nyie wote ni watu wa mziki na ni watu waaminifu sana ibadani. Hivi kwa nini? Yaani kwa nini ile ukifika kanisani tu huwa lazima tu uangalie mbele pamekaaje? Ikiwa ina maana kwamba uangalie mchungaji amefika au hajafika. Kuna mazingira fulani hivi ambayo kwa mfano mimi nikiwa natoka nyumbani, kitu cha kwanza nikifika kuangalia, siangalii nyuma, naangalia mbele pale, kuangalia kama mchungaji ameniona au hajaniona. Wewe huwa unafanya hivyo?
Binafsi mimi mwenyewe huwa nafanya hivyo. Kuna wakati ambao nakuwa nimechelewa labda ibadani, kuna ile hali ya hofu inakuwa imeniingia kwamba kwa nini nichelewe ibada, unaona? Sasa naangalia mbele kama mchungaji ameniona, kwa sababu mchungaji hapendi watu wachelewe. Anasisitiza kila ninapoitwa leo kwamba watu hawahi ibada, na ndicho ambacho Mungu anakipenda, kwa sababu wakati wa Mungu makubaliano ya watu ndiyo Mungu ambayo anayaangalia. Mmekubaliana mwanze saa 2 kamili, inakupasa ufike saa 2 kamili, kwa sababu ule wakati ndio Roho Mtakatifu, baraka za Mungu zinakuwa zimeachiliwa. Mkichelewa hata sekunde moja tu, baraka hizo zinakuwa zimeondoka.
Sasa huyu ndo amenileta kwenye pointi yangu. Tunataka tuzungumzie issue ya kwa nini tunachelewa ibadani. Yaani issue ambayo iko wazi kabisa. Yaani vijana wengi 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 ni wachelewaji wa ibadani. Wewe unasali kanisa la KKKT Msalaba Mrefu, watu wanapajua kama Amani. Nyie ibada inaanza saa ngapi?
Ibada inaanza saa 1:30.
Na wewe unafika saa ngapi?
Mimi kwa kawaida huwa nafika saa 12.
Yaani kinachokufanya ufike saa 12 ni nini? Ni ibada au ni kile unachokifanya?
Kinachofanya nifike saa 12 ni kile ninachokifanya. Lazima
Sio ibada.
Na ibada pia inasababisha nifike saa 12. Vyote kwa pamoja vinanihitaji sana nifike saa 12 mapema, kwa sababu mimi kazi yangu itakuwa niwahi mapema ili niangalie system yote, system ya muziki imekaaje, na pia kama kuna mapungufu nirekebishe mapema kabla ibada haijaanza. Maana nikifika ibada imeshaanza, hata kama kuna tatizo siwezi nikatatua ile tatizo kwa wakati ibada inaendelea.
Sawa. Eze, umemsikia Ruben, umemsikia pamoja na Elia. Hawa wenyewe wamezungumzia kwa nafasi yao na kwa sehemu yao, kwa kile ambacho wanakifahamu. Hebu niambie kwako wewe, yani mara ya mwisho umechelewa ibadani lini?
Kiukweli swala la kuchelewa waga sio kawaida yangu na waga sio tabia yangu, ila siku ambayo nitachelewa ibada kuna sababu, labda inategemeana, labda Jumamosi, labda unakuta tumechelewa kutoka mazoezi. Kwa hiyo kuna hali ile unajiuta umepitiwa usingizi, umelala, umepitiliza. Sisi kanisani waga tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza waga inaanza mapema sana saa 12 kama na nusu hivi tunaanza na maombi. Then ibada inaanza kamili, yani ile ibada kabisa ndio inaanza saa 1 na kasoro robo. Kwa siku ambayo labda nitakuwa nimechelewa, labda nina sababu, ila sio kwamba waga ni tabia yangu kuchelewa. Kwa ni mara moja moja sana, ni in case of emergency.
Elia, tunawahi kanisani ili mchungaji aone tumewahi, ama tunawahi kanisani kwa sababu zipi?
Ni ishara ya kumheshimu Mungu cha kwanza.
Sio mchungaji kama vile watu wanavyoona. Mchungaji alisema saa 1 tufike kanisani, alafu usipofika saa 1 unaanza kusema da, mchungaji atanionaje? Hii inakuwaje?
Hapana, kwa sababu roho ni ya kwako mwenyewe, alafu wewe una makubaliano ya wewe na Mungu na sio wewe na mchungaji. Mchungaji yeye yuko kwa ajili ya kusimamia tu kile ambacho Mungu amekiweka, lakini makubaliano ni ya kwako wewe na Mungu, maagano ya wewe na Mungu hayahusiani na mchungaji. Kwa hiyo ni heshima ambayo unamheshimu Mungu kwamba tumekubaliana tufike saa 2 kamili, Inakupasa ufike saa 2 kamili kwa sababu ya kumheshimu Mungu. Manake hayo yanakuwa ni makubaliano ya wewe na Mungu tayari, ni maagano ya kwamba Mungu, mimi nitafika saa 2 kamili hapa. Na Mungu huwa yuko kwa ajili ya kutimiza maagano. Saa 2 kamili inapofika lazima awepo mahali ambapo mmekubaliana kufika.
Okay. Ninataka niwape challenge moja hawa jamaa zangu ambao tumekaa nao tunapiga nao stories za dakika 5 tu zinatosha. Nataka niwaulize kitu kimoja. Ni mahubiri gani waga yanakugusa sana au yanakuchoma sana kati ya haya ambayo nataka nikwambie? La kwanza, mchungaji kuhubiri dhambi. Na unaelewa kwenye dhambi kuna vitu wanavigusa. Alafu pili, ahubiri kuhusiana na masuala ya fungu la 10. Hebu niambie ni mahubiri gani kati ya hayo masuala ya utoaji, yani fungu la 10 na dhambi? Ni kipi, yani ni somo gani ambalo linakugusa sana wewe? Nianze na bwana
Kwanza bwana, kwa upande wangu, unajua sisi ni binadamu na kila mtu ana mapungufu. Kwa hiyo ukizungumzia swala la fungu la kumi na swala la dhambi ina maana mbili tofauti. Ukisema fungu la kumi, kama mtu atoi fungu la kumi, maana yake ni dhambi tayari. Alafu ukienda kwa upande mwingine tena, kama kuna dhambi zingine za uongo, za uzinzi, za usengenyaji na vitu kama hivyo, ni dhambi pia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi vyote vikihubiriwa huwaga vinanigusa kwa namna ya tofauti, kulingana labda kama nimekosea.
Tuondoke na somo moja hapo. Wewe ukipewa uhubiri utapiga ipi kati ya hizo somo la dhambi au la fungu la 10? Wewe utapiga lipi kati ya hayo masomo mawili?
Utaangalia moment pia
Wewe tuondoke na lipi hapo?
hapo. Swala la dhambi kiukweli. Swala la dhambi labda tahubiri kuhusiana na hilo swala.
Au sio? Na ukiambiwa uhubirie vijana kwenye swala la dhambi utagusa maeneo gani?
Vijana sana sana bwana, kwa upande wa vijana udhaifu upo kwenye swala la uzinzi. Vijana wengi.
Kaka, tupe somo moja kati ya mawili, fungu la 10 au dhambi. Unapita na lipi?
Mimi nitapita na dhambi. Dhambi kwa sababu dhambi sio uasherati tu au uzinzi. Kuna usengenyaji, uongo. Hivyo ni vitu ambavyo vimecombine kwenye dhambi. Na mara nyingi sana vijana tunavifanya hivyo vitu. Unaona, sio kwamba mtu anaweza kawa ametenda dhambi ya uzinzi au uasherati, no. Ila tu anaweza kawa amesengenya au kasema uongo. Ndio huo ambao tunakuwa tumekubaliana kwamba saa 2 au saa 12:30 tukutane mazoezi, mtu anakuja saa 1, halafu anakuja na sababu ya uongo, sio ya ukweli. Sasa tayari mimi nitapita na dhambi.
Mzee wa kanisa, tunapita na mawili, dhambi, fungu la 10.
Dhambi. Tunaanza na dhambi.
Sasa kitu ambacho nikigundua hao vijana ni wagumu sana kutoa mafungu ya 10. Yaani hawa ni wagumu sana kutoa mafungu ya 10. Kuna changamoto sana kwenye mafungu ya 10 hapa. Wote wamekaa kwenye dhambi. Kwa hiyo endelea kusubscribe Singida Gospel, endelea pia kuifuatilia Singida Gospel Instagram kwa jina la Singida Gospel Tanzania au TZ. Pale unakuta kila siku tunaposti, kila siku tunaposti. YouTube pia andika tu Singida Gospel utatupata. Ezo, Instagram unapatikanaje?
Ni Ezo Guitar.
Ezo Guitar Instagram, Facebook
Hivyo hivyo.
hivyo hivyo pia. Kuna sehemu nyingine TikTok,
TikTok pia na YouTube. YouTube bado ni TikTok tu.
Ezo Guitar. Hello Kadosh. Wewe wanakupataje wakitaka kufuatilia? Inaonekana una kitu kwenye swala la dhambi.
Mimi nina sehemu moja tu TikTok ambayo inajulikana kama Minister Elijah. Nimeandika ile Elia ya kizungu ya Elijah. Ukiingia hapo utanipata. Bado sijafanikiwa kuwa na akaunti Instagram au Facebook. Soon, lakini nitakuwa na hizo account.
Aha. Fundi mitambo, sound engineer, wanakupataje? Jamani, mnahitaji huduma za hawa watu. Endeni kwenye peji zao mtaona nini wanakifanya kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Sound engineer, wewe vipi?
Mimi napatikana Instagram kwa jina la Ereus Mashalo na pia niko TikTok kwa jina la Ereus Mashalo. Ndio.
Kwa kifupi ni kwamba kiongozi wa ibada mimi utanipata hapa hapa Singida Gospel. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ondoka na hili somo la fungu la 10. Hapa fungu la 10 changamoto sana hapa.
Asante sana. Nyuma ya kamera ni wa kusoma.